Mtazamaji wa DTV, nakupa mrejesho wa majibu ambayo tumepewa kutoka hospitalini. Tulifanya takribani vipimo 8 na namshukuru Mungu vipimo vyote viko salama, lakini kipimo hiki cha X-ray ndo kimetuonesha utofauti zaidi kuliko vipimo vyote ambavyo tumechukua. Hiki kipimo bwana, pingili za mama yetu zimeanza kusagika na misuli imekakamaa, misuli yake imekakamaa ya mgongo. Kwa ina maana misuli ya mgongo imekakamaa ndio inasababisha ganzi mwilini kwa mama yetu. Kwa hiyo ina maana daktari akatuambia, akatupa dawa ambayo takriban ametupa dawa ya siku 3, ya wiki, ya mwezi mmoja na nyingine dawa hapa nitazionyesha. Lakini kwenye kipimo cha sit head kama unakiona mtazamaji wa DTV, hiki ndo kipimo cha sit head chote hivi. Adamu kioneshe chote kuanzia juu mpaka mwisho. Katika kipimo cha kichwa kuoneshwa hakuna tatizo la aina yoyote ile. Na kwenye kichwa mama yetu hana tatizo la aina yoyote ile, tunamshukuru Mungu. Na kwenye hivi vipimo tumepewa na CD yake kabisa, maana vipimo vyake mama yangu ataendelea kuvihifadhi na ataendelea kuvitumia. Na tumepewa dawa hii hapa kwa wale madaktari ambao wakiona hii dawa wanaelewa ni dawa aina gani, na hii dawa ameambiwa hale kimoja kwa siku moja, na hii dawa ni ya siku 30. Kwa ina maana viko vidonge 30 humu, kila siku ale kidonge kimoja. Tukapewa tena dawa nyingine inaitwa Folix. Hii hapa ambayo hii ni siku 30 na yenyewe anatakiwa ale kidonge kimoja mara moja. Na yenyewe ni siku 30. Tukapewa tena dawa nyingine hii hapa. Aha, ni anywe vidonge viwili kwa siku. Ina maana siku moja anywe vidonge hivi viwili. Ina maana kwa siku moja anakunywa vidonge hivi viwili. Na hii inatakiwa siku hizi 3 anakuwa kashamaliza. Ina maana leo, kesho na kesho kutwa vidonge hivi anakuwa kashamaliza. Kuna hii hapa inaitwa tize nini? Majina ya kizungu jamani, tutachanganyana. Hiki ni kimoja kwa siku. Ina maana kila siku moja anywe kidonge hiki kimoja. Na hii nimeambiwa ni siku 5. Ina maana hapa kuna vidonge 5. Na hiki kinaitwa Nati B. Nati B. Hii hai ina vitamini B formula. Hii ni siku 30. Ina maana kwa siku anakula kidonge hiki kimoja. Kama unakiona hiki hapa, nadhani vitamsaidia zaidi. Hapa tumemalizia hii. Hii sijui kinaitwaje, nayo ni siku 10. Hiki kama unakiona hapa na yenyewe ni siku 10 ambao anakula kimoja kwa siku. Kwa siku moja anakula kidonge kimoja kama unavyoona hivi hapa. Kwa nadhani madaktari ambao wanatutazama, maana najua tunatazamwa na watu wengi sana kutoka nchi mbalimbali, na wengine wengi ni madaktari, na hata wengi ambao nawasiliana nao wengi ni madaktari. Kwa hiyo naamini wengi wakiona hiki watajua kwamba mama yetu sasa hivi amepata tiba sahihi. Tunamshukuru Mungu kwa wale wote ambao wanaendelea kujitolea kwa ajili tu ya kumsaidia mama yetu. Ndani ya mwezi mmoja tuna uhakika mama yetu anaweza akanyanyuka na akaendelea na mambo yake ndani ya mwezi mmoja. Kikubwa ni kuongeza dua na kumwomba Mwenyezi Mungu hatutangulie kwa hili. Kwa hiyo na maana vidonge hivi akaanza kutumia, inshallah Mungu atamwekea kheri, atafunguliwa, ataanza kusimama tena kwa mara nyingine mama yetu na kuendelea na kazi zake. Lakini mama ana watoto wawili. Mtoto wake mmoja ndio huyo amemaliza darasa la 7 anasubiri majibu, na maana akimaliza majibu yakitoka ataanza takiwa kuanza kusoma. Na mazingira kama unaona hapa nyumbani jinsi yalivyo. Kwa hiyo mimi nikasema hapa kwa muda huu tumwache akae hapa hapa, lakini akiondoka hapa tumpambanie aweze kupata hata kiwanja. Kwa hiyo kama wewe ambao unaona ni sahihi, tuanze basi harambee ya kuweza kumnunulia mama yetu kiwanja. Tukimnunulia kiwanja, twende tumtafutie kiwanja sehemu, tuanze kumnyanyulia hata vyumba vyake viwili tu, akae na familia yake. Akitoka huku, akitoka hapa, aende akakae na familia yake. Kwa hiyo wewe ambaye ukiona hii ni sahihi, basi unaweza kuchangia chochote. Ukiwa na 1000, 2000, 3000, hebu mtumnyanyue mama. Akitoka hapa akisimama, asimame kwenye nyumba yake. Tutakuwa tumemtendea haki na hata tusahau Watanzania wote na wengine ambao si Watanzania yote ambao umetoa shilingi 100, umetoa hela yako yoyote, hata kusahau. Neema na baraka zitazidi Kuwa kwako wewe milele na milele kwa hii familia na huyu mtoto mdogo ambaye atakuwa na atakaa katika hiyo nyumba, kwa sababu mtakuwa mmemsaidia kwa nguvu zenu nyie. Kwa hiyo tunaomba watazamaji wa DTV tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kurekebisha hili jambo, kwa ajili tu ya kumtafutia mama yetu kiwanja. Tukipata kiwanja chake cha hata cha milioni 2 kitakuwa kikubwa zaidi. Kwa ina maana hata kama mtu ambaye ana kiwanja au mtu ana nyumba anasema bwana mimi na nyumba yangu nataka tu nimpe huyu mama akae nyumba yangu hii aichukue, sawa, itakuwa vizuri. Kwa hiyo tutachukua nyumba tutamkabidhi mama ataishi. Kwa hiyo mtu akisema bwana mimi na kiwanja changu Fabi nataka nimpe huyu mama, itakuwa vizuri pia. Tutachukua kiwanja tutamkabidhi, tutafuta watu ambao wanajiweza kidogo wanaweza kumsaidia kujenga, itakuwa pia ni vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru wale wote ambao wametusaidia kuanzia mwanzo mpaka kufikia hapa. Majibu ndo kama hayo tumekuonesha, dawa ndo kama hizo tukuonesha. Tuendelee kumuunga mkono mama yetu, tuendelee kumsapoti mpaka pale ambapo tutaweza kumsimamishia nyumba yake. Ye mwenyewe atahamia sasa, ataanza kukaa kwake. Siku ya leo bwana, mtu alituma pesa akaniambia, Fabi chukua godoro, kwa sababu mama tulimnunulia godoro hapa, akasema ni vyema tukamnunulia na yeye nani Samili naye godoro. Kwa ina maana mimi nikaenda mjini nikanunua godoro hili hapa, kama unaliona hapa liko. Nimenunua hili godoro, nikasema hili godoro litakuwa la Samili. Hili hapa. Haya hapa, maana vyakula vinakuja hapa nyumbani vitakuwa vingi. Kwa nikaona bora ninunue haya madeli ya kuwekea nini chakula. Kwa ina maana haya madeli yatakaa hapa nyumbani, tutakuwa tunawekea chakula. Kwa nguvu zenu watazamaji wa DTV, tunaweza tukamuinua mama yetu tukampa tena nafasi kuweka ajili kwamba kuna watu ambao wanamsupport. Ngoja niongee naye na yeye atanijuza alivyoenda hospitalini, aliambiwa nini na alishauriwa ale vyakula vya aina gani zaidi kwa ajili ya kuongeza. Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Vipi hali?
Mungu alhamdulillah rabbil alamin.
Uko salama sasa hivi?
Alhamdulillah niko salama
Hospitali na kuchangamsha.
sana sana sana, nashukuru kabisa.
Japo miundombinu yetu ya huku unapokaa vizuri, yani miundombinu imekaa ovyo, si ndio?
Imekaa ovyo sana, hata wakati leo tumetoka imebidi kijana nibebe tu mgongoni mpaka kunifikisha juu huko.
Mpaka kufikisha kule.
Lakini namshukuru Mungu alhamdulillah.
Bye.
Nashukuru Mungu kabisa.
Hospitalini ulivyo na nini?
Hospitali ndo kama hivyo mtangazaji alivyowaambia. Hospitali tumeenda, vipimo ambavyo tumepima, shida imeonekana ni kwenye mgongo, kwenye pingili za mgongo. Daktari ndo kasema zimesagika na misuli imekaza, ndo sababu ya ganzi. Ndo sababu inayoleta ganzi. Lakini dawa zimepatikana alhamdulillah, na kaniambia nikatumie dawa hizi vizuri, nipate chakula vizuri, kwa sababu ametia na dawa ambazo zitaniongeza nguvu.
Vitamini.
Kwa hiyo nitumie kwa sana, dawa zangu nitumie kwa wakati ambao ameniandikia. Kaniambia baada ya mwezi mmoja unaweza ukawa sawa, Mwenyezi Mungu anaweza kukusaidia na ukanyanyuka. Kisha tutaangalia, maana baada ya mwezi mmoja inabidi nirudi tena hospitali wakaangalie
Kuendeleza
dawa zipo na nifanya kazi.
vizuri pia. Ni kuhusu masuala ya naishi na mama nisaidia, nikiama natakiwa niende sehemu nyingine tena nitafute, lakini ukapendekeza hata ikitokea kitaka kunitafutia hata kiwanja hivyo, sisi tutapambana kuomba harambee ya kukujengea, si ndio? Basi wasisitize hapo Tanzania, ukipata hata eneo lolote au eneo lolote aweza akakupa hata kiwanja, sisi tunaweza tukafanya harambee kwa ajili ya kukujengea.
Ndio mwanangu, yani nitashukuru sana yote yule, maana mmenisaidia sana. Kwanza niseme nashukuru, Mwenyezi Mungu atawalipa. Kitu kingine nilikuwa naomba kama mtangazaji anavyowaambia kuhusu hicho kiwanja, maana na watoto kwenye chumba kimoja, mazingira tunayoishi, maji. Nafikiri tukipata hicho kiwanja, nikapata hata vyumba vyangu viwili tu, nitashukuru kwa kweli alhamdulillah. Nawaomba Watanzania popote pale walipo, walivyopambana na mimi kwenye shida hii ya wiki hii moja kuhusu matibabu, chakula, Naomba wanisaidie na hilo pia. Ndio, nitashukuru zaidi kwa kweli. Ndio.
Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia mama yangu. Jamani, tuendelee kumsupport mama yetu kwa sababu tuko naye, tulianza naye na tutamaliza naye. Hakikisha kama niliahidi, mama yangu huyu pale atakaposimama, nitakapomkabidhi pia atakaa kwenye nyumba yake, mimi ndo nitamwambia mama yangu sasa wewe endelea, mimi niendelee na watu wengine. Na promise kuanzia leo na hakikisha atasimama na atatembea na atakuwa na furaha milele. Naamini mimi siwezi, ila kwa nguvu zenu nyie ambao mlikuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia hapa, naamini tutaweza. Endelea nami kupitia hapa DTV, tuendelee kumsupport mama yetu. Ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, milioni 1, 100,000, tupige harambee kwa ajili tu ya kuweza kumjengea mama yetu. Tunaanza leo hii. Ukiwa na 1000, 2000, 3000, 100,000, milioni 1, rusha. Niambie bwana rusha, mwambie mama, mama hela ya kiwanja hii, mama hela ya kiwanja hii. Tunaanza kununua kiwanja sasa. Tukinunua kiwanja, tunaamini tutaanza kujenga kwa nguvu zenu nyie, kwa watu wote ambao wanatazama hapa mataifa mbalimbali. Naamini tutamjengea mama yetu. Hata wewe ambao una kiwanja au una nyumba unasema unampa mama yangu nyumba hii, itakuwa pia vizuri, itakuwa rehema kwako, hata kusahau milele na milele. Tuendelee kusupport wale watu ambao hawajiwezi siku zote, kwa sababu hatujui kesho yetu ni ipi. Tunaweza kujitengenezea zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu atubariki na tuongezee kipato zaidi pale ambapo unatoa na kuweza kuwasaidia watu ambao wana mahitaji muhimu. Asante sana.